Tulikuja tukatangaza juu ya kupatikana mgonjwa mmoja mwenye asili ya Ghana, lakini alikuwa anatokea Ujerumani. Na mnakumbuka kabisa mgonjwa huyu alikuwa amefuatana, kizungu anasema mpenzi wake ambaye ni Mjerumani. Lakini kwa sababu serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla ina utaratibu mzuri wa kufuatilia magonjwa haya, tulikuwa tunamhudumia yule ambaye ni mgonjwa, lakini na huyu mama naye tulikuwa tunamfuatilia taarifa zake hatua kwa hatua. Nataka hili lieleweke vizuri kwamba kila kesi tunaoipata sisi tunaifuatilia nasaba yake yote kuhakikisha huyu kakutana na nani na nani na amekaa na nani na nani. Tulifanya testi za kwanza kwa yule mama, bahati nzuri akawa positive. Negative, sorry, akawa negative. Baadaye tukaendelea tena uchunguzi kwa sababu kakana mwathirika na kwa muda mrefu. Tulipofanya uchunguzi wa pili jana tukagundua kwamba yuko positive. Kwa hiyo kwa maana hiyo Zanzibar sasa tunao wagonjwa wangapi? Wawili. Tuna yule Mghana alitokea Ujerumani akapitia Ufaransa, Nairobi na Zanzibar, ambaye alikuwa amefuatana na mwenza wake huyo kutoka Ujerumani, wakapita Ufaransa, wakaja Nairobi, wakaja Zanzibar. Yeye ni Mjerumani. Kwa hiyo sasa hivi tunazo kesi mbili Kidimni, tunaendelea kuzishughulikia na tunaamini kabisa huduma zinazotoa wasiwe na wasiwasi, watapata huduma stahiki. Lakini pia tumepata kesi moja Pemba ambayo tumeichunguza na kwa bahati nzuri kwa testi ya kwanza imeonekana nayo ni negative, kwamba hana hilo tatizo. Lakini kwa utaratibu wetu lazima tuchukue hatua ya pili ya kuhakikisha kabisa matokeo ya mwanzo tuliyopata, je, yanakubaliana na matokeo ya pili. Kwa sasa tunaendelea na hatua ya pili kama tulivyofanya kwa huyu Mjerumani. Tumefanya hatua ya kwanza tukapata negative. Hatua ya pili ambayo ni ya kina zaidi tumeona kwamba ni negative. Kwa hiyo na huyu wa yuko Pemba naye ana tatizo hilo. Sasa na yeye historia yake alikutana na ndugu zake ambao wanatokea Uingereza. Wale ndugu zake waliporudi Uingereza wameonekana ni positive. Kwa hiyo akawa yeye ni mshukiwa wa kwanza, hasa tupoona kuna signs au kuna ishara za kwamba analo tatizo la kukohoa, mafua na kadhalika. Kwa hiyo tukamweka katika nyumba yetu ya Isolation Center Pemba, yuko pale anaendelea na uchunguzi. Hizi ndio kesi ambazo kwa sasa hivi tunazo. Lakini pia tuna watu au vijana wenzetu waliotoka nchi mbalimbali Wazanzibari 134 tumewaweka kwenye karantini kwa muda wa siku 14 kama tulivyotangaza. Tumesema kwamba watakaa karantini kwa muda wa siku 14. Tunawaomba sana ndugu zao wasikaribiane na watu hawa, na tumeweka na ulinzi pale, wasilazimishe kwenda kuwaona. Whether huduma tunazowapa ni mbaya ni nzuri, whatever, waiachie serikali katika hilo, kwa sababu ni bora tukahakikisha kabisa wale ambao ni jamaa zao wanao wako salama kuliko kuwaunganisha sasa hivi kwa huduma yote ile. Hata kwenda tu kusalimiana naye tayari unaweza ukawa infected, halafu tukapata tatizo. Kwa hiyo serikali inaomba kabisa kwa wananchi wabaki nyumbani, wasubiri siku 14. Tukiridhika Wizara ya Afya tutawaruhusu wataungana na familia zao. Pili, waliorudi hapa tumetoa sharti kwamba watajilipia wenyewe. Sasa waiache serikali ifanye uchambuzi. Kama kuna mmoja hana uwezo, huo ni uchambuzi wa serikali. Yeye alete malalamiko yake, serikali itaangalia. Hii si serikali ya kikatili, ni serikali inayopenda watu, na ndio maana tumechukua hatua hizi. Vinginevyo tungewazuia huku wasije. Maana tulishatoa agizo, mtu yote anayetoka katika maeneo ambayo yana maambukizi tusingependa aje hapa. Lakini serikali imetoa fursa hiyo, watu wanakuja, wakija hapa waheshimu taratibu tulizoweka. Tunasikitika sana Baadhi yao wametishia mgomo wa kula, kana kwamba wamekuja hapa harusini, kana kwamba walipokwenda huko tuliwaambia sisi waende, wameenda kwa hiari zao. Tatizo hili limetokea ulimwenguni muda mrefu, wengekuja wakati ambao bado ni wakati mwafaka. Leo serikali imewapa fursa ya kuja hapa. Tungeweza kabisa kuzuia asiingie mtu hapa. Serikali ingeweza kabisa kusema asiingie mtu, asitoke mtu. Hatuwezi kufanya hivyo. Nchi nyingi zishafanya hivyo. Lakini bado serikali chini ya uongozi mahiri wa Dr. Ali Mohamed Shein asema jamaa tu wa binadamu, hao wenzetu wameondoka, hapa ni kwao, hebu tuwape fursa ya kuja kwao, ili mradi wanafuata masharti ya kuwakinga na ndugu zao wasipate na janga hili. Tunawaomba sana, tunaomba sana wale wote waliokutoka nje tukawaweka kwenye karantini waheshimu pahala tulipowaweka. Kama kuna tatizo tutalikabili tatizo kama serikali. Serikali haishindwi kukabiliana na matatizo yao mbalimbali, na matatizo yalete kistaarabu, wasialete kiugomvi, tena wasichanganye kabisa swala la siasa na uhai wa mtu. Sisi tunalinda uhai wa taifa na wananchi katika taifa hili. Wengine wanachanganya. Naomba sana kabisa kabisa, serikali iko tayari kuwasikiliza shida zao na tutatatua shida zao kwa mujibu wa uwezo na matakwa ya serikali. Kwa hiyo tunawaomba wale waliokuja na ndugu zao kuja ofisini wakapiga makelele hapa au kwenda pahala popote, sio haki hata kidogo. Walete malalamiko yao, tutayasikiliza. Uko utaratibu ya kuyashughulikia. Tuna kamati very strong ya maafa, wajumbe wake ni mawaziri wote wa serikali chini ya makamu wa pili wa rais. Matatizo yote yakija tutayashughulikia kwa mujibu wa utaratibu tulioweka kama serikali. La mwisho, tunawaambia ndugu zetu, sasa kuja Zanzibar inatosha. Tunawapa siku 3 kuanzia leo. Zikizidi siku 3 tunafunga milango yetu kwa watu kuja, awe Mzanzibari awe mgeni. Na ishara mmeziona hizi kwamba sisi hatujazalisha mtu ndani, lakini watu tunawapata kutoka wapi? Nje. Tunaomba sana kipindi hichi watuvumilie mpaka hapo serikali itakapotangaza vinginevyo.